Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Baada ya kusafiri kwa takribani siku moja na nusu, kikosi cha Simba Sports Club siku ya leo kimeweza kuwasili katika nchi ya Morocco katika mji wa Casablanca, ambapo kikosi hicho kitakwenda kuweka kambi kwa ajili ya kujiandaa na Simba watakwenda kujiandaa na mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Simba wanaweka kambi kwa ajili ya kujiandaa na kombe lile la Ligi Kuu Tanzania Bara. Wakiwa ni mabingwa basi hawana budi kulitetea kombe hilo. Tumeweza kumsikia kocha mkuu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi anayefahamika kwa jina la Didier Gomes Da Rosa wakati kikosi cha Simba siku ya jana kilipokuwa kikiondoka, aliweza kupata wasaa wa kuzungumza na waandishi wa habari, na moja ya vitu ambavyo amesema wakati anaelekea kule katika nchi ya Morocco, ameweza kusema ana jukumu kubwa la kukiandaa kikosi hiko kwa ajili ya kutetea kikombe ambacho Simba ni jadi yao kikichukua, ambapo kikombe hicho ni cha Ligi Kuu Tanzania Bara na kombe la FA. Bila kusahau Simba wamejipanga kutoa kombe la Mapinduzi Cup, na moja ya malengo makubwa ambayo Simba kabisa msimu huu wameweza kujiwekea ni kutoa ndoo ya klabu bingwa barani Afrika. Mapema tu ligi hiyo itaanza kutimua vumbi mwezi ujao, yani mwezi wa 9. Kwa upande wa kikosi hiko siku ya leo basi kimeweza kufika Casablanca na mapokezi yake si ya kitoto. Ukiangalia wachezaji wameweza kuondoka na seti za vifaa. Ukiangalia hata katika video yetu wachezaji wameweza kubeba mabegi makubwa, mabegi yenye vifaa vyao ambavyo watakwenda kuvitumia katika maandalizi ya msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa upande mwingine tunakujuza tu mchezaji Mohamed Shabalala, huyu ni team captain ambaye ameweza kuambatana na kikosi cha wachezaji 28. Alitakiwa kula fungate na mke wake, lakini kwa upande mwingine ameona achukue muda wake huku kwenda kujiandaa na msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Tunakujuza tu kikosi cha Simba ambacho kimeweza kuondoka siku ya jana ni kikosi chenye wachezaji 28 kikiongozwa na kocha mkuu Didier Gomes Da Rosa na msaidizi wake Suleimani Matola na meneja wa timu Patrick Roimam. Na ifahamike fungu la pili litaweza kuondoka nchini siku ya kesho na kikosi hiko kitaongozwa na team captain John Bocco, bila kumsahau Barbara Gonzalez. Tunaona kwa upande mwingine kikosi cha Simba ambacho kimeweza kuondoka ni kikosi chenye wachezaji 24 kikiwa chenye wachezaji 18 kikiwa kina magolikipa wawili Aishi Manula na Beno Kakolanya. Lakini kwa upande wa wachezaji wengine, mchezaji wa tatu ni Mohamed Hussein Shabalala, mchezaji wa nne ni Kennedy Juma, mchezaji wa tano ni Mzamiru Yassin, mchezaji wa sita ni Erasto Edward Nyoni, ni mchezaji wa saba ni Meddie Kagere, mchezaji wa nane ambaye ameweza kuondoka na kikosi cha Simba Sports Club ni Hassan Dilunga, mchezaji wa tisa ni Gadiel Michael, mchezaji wa 10 ni Bernard Morrison, mchezaji wa 11 ni Clatous Chama, mchezaji wa 12 ni Perfect Chikwende, mchezaji wa 13 ni Shomari Salum Kapombe na mchezaji wa 14 ni Tadeo Luanga, wa 15 ni Larry Kamucha Chabwalia, wa 16 ni Jonas Gerard Mkude na mchezaji wa 17 ni Joash Onyango, na mchezaji wa mwisho ambaye ameweza kuondoka na kikosi cha Simba na kutua Casablanca Morocco siku ya leo ni Peter Banda. Hili ni ingizo jipya ama mchezaji mpya aliyesajiliwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club akitokea Nyasa Big Bullet ya nchini Malawi. Lakini kwa upande mwingine mchezaji ambaye tumeweza kumuona ameweza kuondoka na kikosi cha Simba ni Jonas Gerard Mkude ambaye alikuwa na misukosuko ya kutokuwa na maisha mazuri katika msimu uliopita, na ameweza kusema kwamba msimu huu makosa aliyoyafanya mwaka jana hayatojirudia tena, na ana furaha na ana amani kurejea kambini. Kikosi hiko kimeweza kuondoka na siku ya leo kimeweza kufika Casablanca mapema tu kikiwa kinawasubiria wachezaji wengine ambao siku ya kesho Alhamis wataweza kuondoka nchini Tanzania kwa ajili ya kuelekea kule Casablanca kwa ajili ya kwenda kujifua na msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Tunaona Simba Day inanukia. Simba wanajiandaa na pili na mchezo wa kombe ile ya Ngao ya Jamii mwezi wa 9 dhidi ya Yanga Sports Club. Hebu dondosha maoni yako kuelekea katika maandalizi haya ya Simba. Una nini cha kuambia wachezaji wa Simba Sports Club pale wanapofanya mazoezi kule katika nchi ya Morocco? Kwa sababu tunaona kwa upande mwingine itabidi wacheze mechi za kujipima, bila kusahau Simba Sports Club watafanya mazoezi ili kujiandaa na msimu mpya. Dondosha maoni, una nini cha Kuambia Simba Sports Club. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.